Na mtazamaji, tunaendelea tukiwa tuko katika awamu yetu ya kumalizia mahojiano katika siku hii ya leo. Na ukiangalia kwa kweli hata tunapokuwa tunayazungumza kuna mengine yanajiri. Kwa sababu hapa kuna, ukiangalia tu baadhi ya taarifa ambazo tutakuletea saa 7 kamili ni kwamba wabunge wameghadhabishwa na hatua ya Wizara ya Afya ya kununua mfumo wa bima mpya kwa shilingi bilioni 4. Tunakuja katika zile yale majukumu matatu. Mlishauri?
Hapana.
Mbona hamkushauri?
Hatukuulizwa, hatukujua hata kuna kitu kama hicho kinaendelea, lakini wacha niseme hivi.
Lakini mlipaswa kufahamishwa.
Yes. Kwa sababu si ni bima inaenda kulipia
wafanyikazi wa umma.
Matibabu, si ndio?
Naam.
Lazima tuulizwe kwa sababu kuna kile kiwango ya pesa fulani ambayo kama ni bima unapatia kila mfanyikazi, outpatient na inpatient, dental na optic. Kuna vile viwango SRC my advice. So ikinunua hiyo bima ya bilioni 4, ikipeana hizo allocations isipite hicho kiwango. Ikipita hicho kiwango, hapo ndio kutakuwa na shida.
Na nyinyi mtafanyaje sasa, kwa sababu linazungumziwa, hamna ufahamu nalo, hamkushauriwa, mnafanyaje? Mnakaa kando tu ama mtahitaji majibu?
Hatukai kando, hatukai kando. Tutafanya upelelezi wetu. Tukishapata document, kuna mikakati tutafanya katikati yetu na mwajiri. Tuelewe na tumkumbushe ya kwamba vile viwango vimepangwa na SRC ni hivi.
Naam.
Usipeane viwango kupita hapa, na itakuwa hivyo.
Naam, ndivyo anavyosema. Nafurahi sana kamishna anasema kwamba kweli wameliona hapa, hawajashauriwa, lakini hawatakaa chini. Wataenda kuangalia stakabadhi zilizopo na kama kuna wanahitaji kupata majibu kwa masuala atakaonayo watatarajia wapate majibu ya kueleweka, manake lazima kuna viwango ambavyo havipaswi kupitwa. Na mtuje katika majukumu yenu kabla tumeuliza.
Yes.
Kuna watu sasa hivi katika kaunti ambao wamekusikiza wanasema kwamba na ukatoa mfano mzuri, kuna ugatuzi umefanyika na kuna baadhi ya huduma zimegatuliwa, lakini ukija katika afisi zetu za serikali kuu, ofisi bado zimeshona wafanyikazi ajabu ya ramani.
Hiyo ni kweli.
Unaelewa? Ikiwa kuna mwananchi ataona lolote kule mashinani ambao anajua wazi kwamba hapa kuna wafanyikazi gushi, hapa kuna wafanyikazi hewa, kuna wengine wameajiriwa na vyeti gushi na mambo mengine ambayo yanakuhusu wewe. Mna afisi nyinyi kimikoa, mna afisi kikaunti, mna afisi kiwilaya za miaka ya nyuma, ama afisi zenu ni hapa hapa Nairobi peke yake?
Asante Bwana Rashid. Afisi za SRC ziko Nairobi, around community area. Hatujapeleka ofisi mashinani kwa sababu hata tungetaka kupeleka ofisi mashinani, budget yetu haituruhusu, pia sheria haituruhusu. Unajua kupeleka ofisi mashinani lazima sheria ikubali ndio tuweze kuweka ofisi katika kila eneo. Lakini tunaweza patikana, tuko mtandaoni.
Mlilizungumza jana katika kongamano hili. Maana ni jambo muhimu sana muwe na afisi katika kaunti. Mlilizungumza katika kongamano.
Hatujazungumzia hilo kwa sababu kuna
Kama unavyojua sio wengi wanaweza kupiga simu, lakini kama mtu ana ofisi mahali anakuja tu akaeleza. Nafikiri ni mojawapo ya hatua moja ya kimsingi ambayo itawarahisishia nyinyi kazi na mtakuwa mnapata taarifa kwa muda unaofaa.
Hiyo ni kweli. But najua siku hizi vile nilikuambia hapo nyuma. Ukiangalia mpangilio wa kufanya kazi kwa serikali utaenda ukibadilika. Si lazima tukue na physical office mahali ndio tupatikane. Ukigoogle SRC utapata kuna website, utapata nambari za simu. Hii ni ofisi ya serikali, hawezi kukosa kupatikana katika mtandao. Ukigoogle tu Salaries and Remuneration Commission utapata namba za kupiga simu. Na ukipiga simu mtu aulize kila anataka, akitaka Facebook account atapewa, akitaka namba ya WhatsApp atapewa, ndio waandike vile vitu ambavyo wangependa SRC julishwe. Si lazima tukue katika kila taasisi physically.
Naam, kuna ufujaji na upotezaji wa pesa ambao ni mfumo tofauti. Na tungependa labda pengine tuliuzie kama pia mnafahamu kwamba kuna miradi ambayo imefanyika na kiongozi fulani.
Yes.
Alafu labda katika uchaguzi unaokuja ima akawa ndo ashamaliza hatamu ya miaka yake 10. Tuchukulie kama ni gavana ameenda Ama labda tuchukulie hakuchaguliwa, hakupata kura nyingi, zake zilikuwa chache, lakini wanaoingia wakati mwingine wanatelekeza ile miradi ile, wakati tayari ni pesa za mwananchi ambazo zimeweza kutolewa kutekeleza miradi ile. Kwa unakuta kwamba kwa sababu ya kwamba kama nikilifanya nitamfurahisha mtu fulani, lazima nianze miradi yangu. Ni pesa ya mwananchi ilipotea, haijazaa matunda, hakuna matokeo kwa jasho lile. Na ukiangalia baadhi ya kaunti nyingi ndio kitendawili ambacho Wakenya wengi wanapitia sana. Unaona kwamba acha nianze yangu kuliko kummalizia yake. Wachache wanamaliza, wengi wanadinda. Ni pesa pia imeweza kupotea hii. Pesa ambayo ingesaidia kusukuma taifa letu na kaunti zetu mbele.
Umesema ukweli. Ni kitu cha kawaida kuona leader fulani akiondoka alianzisha miradi, yule anakuja anawachana nazo, hataki kuendeleza sera zake. Na ni kweli pesa ya serikali imetumika hapo, na hiyo ni kama kupoteza pesa. But tukiangalia mamlaka ya SRC hatuguzi hapo. Lakini kuna taasisi katika hii nchi.
Hata kama imepotea ile hamna shida.
Wacha nimalize hivi.
Naam.
Si ati kama imepotea. Kuna huo mradi wa serikali ambao pengine SRC inaweza husika ni ujenzi wa nyumba ya governor kwa county. Na ujenzi wa nyumba ya governor kwa county, leo nisahihishe kitu kingine ambacho wananchi wanafikiria sisi tunataka kujengea governor nyumba. Sio. Ujenzi wa nyumba ya governor kwa county, SRC iliwapatia kiwango ya pesa inatakana watumie. Unanielewa vizuri?
Naam.
So that ukijenga hii nyumba haitakuwa nyumba yako binafsi, basi itakuwa kama state house ya national government. So tukaamua ujenge nyumba yako, kama ni kununua shamba, serikali hiyo ya kaunti inunue shamba, nyumba ijengwe ambayo itakuwa the White House within the counties. Ni kaunti kadhaa. Last tuliangalia zilikuwa kaunti 6 ambazo zilikuwa zimefanya hiyo kazi. Moja ambayo ilinifurahisha ilikuwa Tana River. Na zile mashida zote Tana River ilijenga their White House so that wakati rais ana kazi yake anafanyia State House, pia governor afanyie pale kazi zake na akuwe na sehemu anaweza ishi.
Na wale ambao hawajajenga wao mnawapa pesa za kujikimu?
Kulikuwa wengi wameuliza tuwaruhusu kwa sababu hawajajenga hiyo nyumba, tuwapatie pesa ya kujikimu, lakini tulikataa. Na wakati tulikataa tumeona tofauti. Wengi sasa wameanza kutengeneza mikakati ya kumaliza kujenga kama walikuwa wameanza wakawacha, kwa sababu usipofanya hivyo kila governor atakuja anasema, kama house allowance ni 200,000 shillings, kwa nini nijenge? Si niwache tu kujenga nilipe hii pesa. Tulifunga hiyo njia. Hakuna governor ambaye hajajenga county house ambaye analipwa house allowance, hakuna.
Naam, labda kwa kumalizia kwa kauli yako na pengine kwa watazamaji, tumeyazungumza mengi kwa kauli yako kwa watazamaji, maanake kuna wale wafanyikazi ambao huwa wanaona kama kilio chao kusikilizwa ni ngumu sana. Unajua sana tukizungumza nazungumza mjomba wangu, mamangu ambao hakosi kazini, anafika mapema, anatoka kuchelewa. Lakini kile anachopata kwa kweli yani ni ile tu afanye nini, maanake ana familia lazima aihudumie. Hawa watu pia mnawaangalia.
Unajua serikali ina watu wengi.
Kwa kwenye wizara kuna watu wanapitia kipindi kigumu.
Najua serikali ina watu wengi, katika wizara kuna watu wengi. But nilikwambia tulipoanza hii program nikakwambia kwamba sisi tuta advise Rashid alipe pesa fulani, si ndio? Rashid alipe allowance fulani, apewe commuter ya pesa fulani, pesa imwezeshe kupeleka yeye nyumbani, kumrudisha ofisi na vitu kama hizo. Mwajiri asipotimiza hiyo. Unanielewa vizuri?
Naam.
Mwajiri asipotimiza hiyo, na wengine hawatimizi, wanasema sisi hatuna pesa ya kutosha. Unajua mara nyingi kuna institutions nyingi tuta advise kiwango ya mishahara, alafu wanatuambia nyinyi mmetu advise hivi na sisi hatuna pesa ya kulipa hiyo pesa. Naambia andikeni tena mseme mnataka namna gani. Watatuambia kulingana na budget yetu sisi tunaweza kulipa hii, lakini tutawaambia kulingana na zile mishahara ziko serikalini, hiki kiwango tumewapea ndio iko. Lipeni ile mnaweza, lakini wakati mtapata pesa lazima msongeshe wafanyikazi wa serikali wapi? Pale. Ama mtafute vile mtapata pesa kutoka kwa National Treasury, kwa sababu tukisha advise, unabeba hiyo barua unapeleka National Treasury, unasema mishahara nitaspend pesa fulani kulingana na hii advice, utapewa hiyo pesa. Bora ulipe watu kulingana na vile umelipa. Cha pili, wafanyikazi wa serikali wengi wana contract, kandarasi fulani umepewa, ina maandishi hapo ndani inasema utalipa kitu fulani, utalipa kitu fulani, utalipa kitu fulani.
Kama unaona mwajiri akulipi, najua ile shida mfanyikazi atakuwa nayo ni kuanza kuambia mwajiri kwa nini hunilipi hii, kwa sababu anaogopa mwajiri anaweza kumfuta kazi, atakaa tu anyamaze. But kuna vile wewe mwenyewe hata ukiandikia SRC barua uambie SRC kuna vile mmeadvise nilipo allowance fulani, lakini mwajiri wangu hajanilipa kutoka wakati fulani hadi fulani. SRC itaandikia mwajiri imwambie kuna so hatutasema jina la mfanyikazi kwa sababu hatutaki pia naye achukuliwe makosa.
Nalinda haki zake.
Tumekuja kuarifiwa ya kwamba katika ile advice tulipeana hauitimizi kulingana na advice yetu. Tunakuhimiza ulipe watu kulingana na vile unasema. Tunamtia kwa notice. Na pia huyu mfanyikazi anaweza pia kuambia EACC, mimi silipi mshahara wangu kulingana na vile inatakikana nilipe.
Naam.
So EACC ingia katika hiyo taasisi ijue hii pesa inaenda wapi. Kama hiyo ndio budget ulipewa na National Treasury, kwa nini hutumii kulipa mtu kulingana na vile imesema?
Na mtazamaji, amekuwa Nelly Ashubwe ambaye ni kamishna kutoka Tume ya Kutathmini Mishahara na Marupurupu ya Wafanyikazi wa Umma, na kushukuru sana kwa muda wako. Asante sana, kanisalimie mwenyekiti huko.
Asante sana.
Mwambie endelee na kazi njema, na pia vile vile mjue kwamba wananchi wanawatizama sana.
Nitamsalimia. Nashukuru.
Mkaze kamba ili haki ipatikane, na kila ambaye anastahili kupata apate anachostahili, asipate kile ambacho hastahili kupata.
Asante.
Mtazamaji, mengi bado sio kwa mrefu hapo ndio tunahakikisha kwamba SRC wanaondoka maskani.